Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Huko Nord Kivu, Sud Kivu, mapambano yanazidi kupamba moto kati ya waasi wa M23/AFC wanaungwa mkono na Rwanda dhidi ya Wazalendo ambao wanaungwa mkono na FARDC. FARDC ndio jeshi la taifa. Yaani takriban wiki moja sasa, Wazalendo na FARDC wanaendelea kudhibiti miji ambayo ilikuwa inashikiliwa na magaidi hao wa AFC M23. Unaona eh? Hivi kuna rasha rasha kabisa ambayo inaendelea huko. Magaidi hao wanaendelea kupoteza sehemu ambao walikuwa wanamshikilia. FARDC wanaendelea wanafanya kazi kama kawaida dhidi ya Wazalendo. Tunaendelea kwa Kinshasa, aliyekuwa mkuu wa jeshi amewekwa nguvuni kwa kupanga njama ya kupindua serikali. Unaona? Ndio mambo hayo. Na huko Goma, makasisi wa kanisa Katoliki wamefika katika mji wa Goma ili kumpa heshima mkuu wa magaidi Corneille Nangaa na Bertrand Bisimwa. Watu wanajiuliza, je, mtu ambaye anaua watu wasiokuwa na hatia, mtu ambaye anaua wananchi ambaye wasiokuwa na hatia, anamwanga damu, iweje nyinyi viongozi wa kidini ambao mnamuita Mungu kila kukicha, mnaenda kumpa heshima muuaji Corneille Nangaa, mnampaka mafuta kwenye paja la uso? Yaani hii haingii akilini, haingii akilini kabisa. Unaona, haiwezekani mtu ambaye anaua wananchi ambao wasiokuwa na hatia eti mnaenda kumwekea mafuta kwenye paja la uso, mnaenda kumbariki. Inaonekana ninyi wote mko nyuma ya njama hizi ambayo nchi kingali inapitia. Nyinyi wote mko nyuma ya haya yote ambao wananchi wanaendelea wanateseka. Wananchi wanawaona, wananchi wanaona, wananchi sio vipofu, wananchi sio viziwi, wanaona na wanasikia. Ila kuna siku, kuna siku wote watasimama kupigania nchi yao. Kuna siku wote watasimama kupigania nchi yao. Haiwezekani, yani haingie akilini, utoke huko mahali uliopo uje kwenye sehemu waasi wanashikilia, uje kubariki tena mkuu ambaye anaongoza kitengo cha ugaidi. Yani haingii akilini hata sekunde moja. Tunanukuu Jean Pierre Bemba aliwahi kusema eti kanisa Katoliki liko nyuma ya vita hii. Watu hivi wanaanza kuona ni kweli. Ukitaka kupata habari zetu kutoka Grand Lac 1 TV, subscribe channel yetu hapo Grand Lac 1 TV TikTok, Grand Lac 1 TV Facebook, Grand Lac 1 TV Instagram. Hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Grand Lac 1 TV, kituo cha habari. Karibu tena.